Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tunasherehekea sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, msimamizi wa jimbo letu, lakini pia ni msimamizi wa nchi yetu. Tunaposherehekea sherehe hii, tumuombe ili tusiaibike katika matumaini yetu, tusiaibike katika yale tunayoyatarajia na kuyatazamia. Katika nafasi hii ya sherehe hii pia tumeona ni vema tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapaji, neema na baraka zake alizotujalia, na hasa katika kukamilisha deni la jimbo ambalo lilikuwa linatusumbua sana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1854, Papa Pius, yani Baba Mtakatifu Pius wa 9, aliyekuwa akijulikana kwa jina la Pio Nono, yani Pius wa 9, alitoa tamko liitwalo kwa Kilatini Ineffabilis Deus, Ineffabilis Deus, lililomaanisha kwamba Maria amekingiwa dhambi ya asili. Hili ni fundisho kuu la imani katika kanisa Katoliki. Kwa jina lingine tunaita dogma. Ni kanisa lina mafundisho makuu mengi kuhusu Mama Bikira Maria. Kuna dogma nne. Kuna dogma nne. Sasa hii ni mojawapo ya kukingiwa dhambi ya asili. Na hayo ni makubaliano ya kiimani na hoja kwa kanisa zima. Mpaka Baba Mtakatifu Pius wa 9 anafikia hatua ya kutoa tamko hilo la Ineffabilis Deus. Maana yake kulikuwa na mijadala kwa muda wa miaka mingi. Mijadala inayohusiana na imani na kwa njia ya hoja kwa kanisa zima, ndipo ikafikiwa kwamba tamko litolewe na Papa Pius wa 9 kwamba Maria amekingiwa dhambi ya asili. Fundisho hili lina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, neema hii imetolewa kwa Bikira Maria peke yake, kama tulivyosikia kwenye Injili. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yaani hii neema imetolewa kwa Bikira Maria peke yake hapa duniani. Sehemu ya pili ya hili fundisho inasema kwamba Maria alikingiwa dhambi ya asili tangu tumboni mwa mama yake. Sio baada ya kuzaliwa, kabla hajazaliwa, tangu tumboni mwa mama yake Mtakatifu Ana, na ni kwa huruma ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Sehemu ya tatu ya fundisho hili inasema kwamba Maria alikingiwa dhambi ya asili kwa neema iliyozaa neema kwa watu wote. Amekingiwa dhambi ya asili kwa neema iliyozaa neema kwa watu wote. Safari ya imani. Watu wengi wanadhani kukingiwa dhambi ya asili Bikira Maria Unamtenganisha na jamii ya wanadamu. Si kweli. Ukweli ni kwamba kukingiwa dhambi ya asili kwa Bikira Maria ni muhimu sana kwa maisha yetu ya kiroho, kwa safari yetu ya imani na kuwa wakamilifu bila doa kama Mungu anavyotaka tuwe. Neema ya ubatizo. Mungu alituumba bila doa lolote, lakini kutokana na Adam na Eva kula tunda lililokatazwa, tumeingia doa. Kumbe kwa neema ya ubatizo lile doa linaweza kuondolewa. Kila mmoja wetu alioshwa safi kabisa kutoka dhambi ya asili kama Maria alivyokingiwa. Baadaye tuliposema hapana kwa Mungu tukatenda dhambi. Maria aliendelea kusema ndiyo maisha yake yote. Kwa hiyo anaendelea kuwa mfano wetu wa kuiga, kwani anatufundisha namna ya kushiriki na neema na kusema ndiyo kwa Mungu. Kumbe kwa njia ya ubatizo tunatakaswa tena, tunafanywa kuwa original kama Mungu alivyokuwa amepanga tuwe. Neema ya ubatizo ni ya muhimu sana kwetu sisi binadamu. Ni katika kanisa Katoliki peke yake mtu anakwenda kuungama dhambi kwa mwakilishi aliyewekwa rasmi na kanisa, kuungama dhambi zake kwa Mungu. Ndugu mmoja aitwaye Gilbert Chesterton aliamua kuingia Ukatoliki ili apate nafasi ya kuungama dhambi zake. Kwenye madhehebu yote aliyopitia hakupata nafasi ya kuongea na Mungu moja kwa moja na kutubu na kuungama dhambi zake. Aliona ni katika kanisa Katoliki peke yake naweza nikapata mwakilishi aliyetumwa kuondolea dhambi jina la Yesu Kristo. Kumbe alipoingia Ukatoliki akapata nafasi ya kuungama, na toka hapo alianza kujisikia amani na furaha katika moyo wake. Neema ya maungamo, kila tunapoungama neema ya ubatizo inapiaishwa, inafanywa upya ndani yetu, na tunaoshwa vizuri kutoka dhambi zetu na kurudishwa kwenye neema na msamaha na huruma ya Mungu wakati wa ondoleo la dhambi. Tunakuwa huru kusema ndio kwa Mungu kama Bikira Maria alivyosema na kushiriki neema ya wokovu. Neema ya Ekaristi. Katika kila mmoja wetu, Ekaristi tunayopokea inatuletea neema kamili ambayo Bikira Maria alipokea alipotungwa mimba, na sisi pia tunakuwa tumejaa neema, tunakuwa tumejaa neema baada ya kupokea Ekaristi takatifu kwa kustahili. Maria katika maisha yetu, kama tulivyoona kwa njia ya sakramenti, tuna nafasi ya kuumbwa upya. Tunafanywa kuwa imakulata, yani bila doa, na kujaa neema kama Bikira Maria. Yeye ni mfano kwetu sote kwa kupokea na kushirikiana na neema ya wokovu wa Mungu ambayo Mungu anawapa watoto wake wote. Leo sisi sote tunaalikwa kuwa Imakulata. Kila mmoja wetu ni Imakulata, na uendelee kuwa Imakulata, yani usiwe na doa, usiwe na doa, usiwe na doa lolote. Kila mmoja wetu awe Imakulata. Na ukiona kuna doa lolote, basi ukimbilie sakramenti ya kitubio, utaumbwa upya, utafanywa kuwa Imakulata tena. Kukingiwa dhambi ya asili Bikira Maria haikuwa kwa ajili yake peke yake, bali kwa ajili yetu sote, ili sote tuweze kuwa Imakulata bila doa, tuweze kuwa watakatifu waliojaa neema sasa na baadaye katika utimilifu wa ufalme wa mbinguni. Leo pia tunamshukuru Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, yeye ambaye amejaa neema, na sisi kwa kumuomba yeye ametuombea neema, na sisi tumejaa neema na baraka, na hata tukafaulu kumaliza deni letu. Mtunza hazina wa jimbo atakuja kutuambia vizuri ni nini tulichokilipa, lakini hapa mimi nimepiga hesabu za haraka haraka. Katika masomo yangu yote toka darasa la kwanza mpaka nilipomaliza masomo, kwenye hesabu niliwahi kupata sifuri mara moja, na sikuamini kama ile karatasi ni ya kwangu mpaka nilipoangalia juu nikaona jina ni la kwangu. Na toka siku hiyo sikupata tena sifuri mpaka leo. Lakini kwa hesabu nilizopiga kwa haraka haraka, ili deni tumelipa karibu bilioni 4 milioni 776. Inaweza ikazidi kidogo, inaweza ikapungua kidogo. Ukipiga hesabu mimi manake toka nilipofika kwa miaka mitano tumelipa milioni 700 karibu kila mwaka. Sasa ukipiga mara tano karibu bilioni 3.5. Alafu ukijumlisha za mwaka huu zinaweza kuwa more or less bilioni 5. Yaani ni maajabu, huwezi kuamini, kwa miaka hii 6. Na kwa kufanya hivyo maana yake tumekomboa jengo lile la hosteli ya Mzumbe ambalo lina vyumba 80. Tumekomboa pia jengo la Adrian Mkoba Memorial Building ambalo watu wengi wanalichanganya sana, wanasema jengo la Mkombozi. Lile jengo sio la Mkombozi, sio la Mkombozi Benki, ni jengo la jimbo. Soma juu kule, nyinyi mnapenda kusoma chini tu, soma juu kule, imeandikwa Adrian Mkoba Memorial Building, ni jengo la jimbo. Ukisoma chini imeandikwa Mkombozi Benki. Wengi wanafikiri ni jengo la Mkombozi. Hapana, lile jengo sasa, yani hayo majengo mawili ni ya kwetu kabisa, ni vitega uchumi vyetu bila bughudha yoyote toka leo. Kwa hiyo kwa mwaka huu peke yake tumelipa mwaka huu peke yake 2024 tumeweza kulipa bilioni 1 milioni 876. Jamani, tupige makofi na vigelegele.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kati ya miujiza inayotendeka huu ni mmojawapo. Na hii ni siri, lakini msimwambie mtu. Kama tusingefanya mpango wa kulilipa lote mwaka huu, yani riba peke yake kwa mwaka huu ingekuwa bilioni 2. Sasa tungetoka kweli? Yaani tusingetoka. Hii tuliolipa mwaka huu yote ingekuwa kama ni riba. Kwa hiyo ile principle ingekuwa bado. Nawashukuru sana viongozi wenzangu, tume ya fedha ya jimbo, viongozi wa halmashauri ya walei jimbo. Nawashukuru sana viongozi wa halmashauri za walei kutoka kila parokia. Nawashukuru sana maparoko wote, lakini na waumini wote mlioshiriki kwa namna ya pekee. Tusisubiri miujiza mingine. Huu ni muujiza mkubwa na ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Anayeshukuru anaomba tena. Anayeshukuru anaomba tena. Huo ndio msemo wetu wa Kiswahili. Basi tumuombe Mungu tena atupe wepesi ili jimbo letu liweze kusonga mbele kiroho, kijamii, kiuchumi na kadhalika, ili Mungu mwenyewe aendelee kutukuzwa na sisi binadamu tutakatifuzwe sasa na siku zote milele na milele. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.